Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bana, leo Simba wameweza kukipiga pale Lubumbashi. Tunakumbuka mchezo uliopita Simba waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana uwanja wa Taifa, mchezo ambao uliweza kuisha kwa bila bila, na mchezo huu hapo ulikuwa ni wa kufuzu kuelekea fainali za mabingwa ya Afrika. Sasa leo Simba walikuwa nakipiga na TP Mazembe, mchezo wa kurudiana kule Lubumbashi. Dakika ya mapema tu, dakika ya kwanza, Okwi Emmanuel Okwi aliweza kuipatia Simba goli la kuongoza, na Watanzania wengi waliweza kuamini kwamba Simba wanaweza wakashinda kwa sababu walikuwa wanahitaji draw tu ya aina yoyote ili kuweza kufuzu kuelekea hatua ya nusu fainali, na hii hapo ingewafanya Simba waweze kuwabeba vinara wengine kutoka nchini Tanzania. Tunafahamu mpaka sasa Simba wamekuwa timu bora zaidi, imekuwa ikisemwa sana Afrika Mashariki, lakini mchezo uliopigwa leo bana umeweza kutoa matokeo ambayo yamekuwa si ambavyo Watanzania wengi walikuwa wametarajia. Simba wameweza kupokea kichapo cha goli 4-1. Moja kati ya kitu ambacho Watanzania tofauti tofauti wameendelea kukizungumza na kusema kuhusiana na issue nzima ambayo imeweza kutokea pale Lubumbashi. Nimeweza kutembea huku na kule kuweza kupata maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na mchezo wa Simba ambao umeweza kupigwa Lubumbashi, na watu wengi waliweza kusema kwamba Simba hawatoweza kushinda kule, au sio? Na nimeweza pia kusikia mashabiki wa Yanga wamefurahi sana kuona Simba wamepoteza, wakati Simba wangeshinda leo bana, Yanga na wenyewe wangeweza kushiriki mwaka ujao kombe la mabingwa barani Afrika. Nipo mtaani, nimeweza kupita na kuongea na watu tofauti tofauti kuhusiana na issue nzima hii hapa ya Simba kupoteza mchezo wa leo goli 4-1. Nimekutana na mwanangu mmoja anaitwa Bahati, au sio? Nataka nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na mchezo huu hapa wa Simba ambao umeweza kupigwa mapema kabisa majira ya saa 10 pale Lubumbashi. Eh bana Bahati, nataka nizungumze na wewe kuhusiana na mechi hapa ya Simba ambayo Simba wameweza kupoteza mchezo huu hapa kwa kuchezea kichapo cha goli 4-1. Una maoni gani? Kwanza niambie, ulitegemea Simba waweze kuchukua goli 4-1?
Kwa kawaida sana nilitegemea sana timu ya nchi yangu ichukue ushindi, ila kwa huzuni imeenda vice versa yani. Umeona kwamba tumeshapigwa magoli na itajulikana na itakuwa hivyo yani.
E bana, hawa ni mashabiki ambao wameumia kiukweli, hawajafurahishwa na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kuna shabiki wa Yanga ambaye yeye ni Yanga damdamu, ameweza kusema kwamba e bana, anafurahi sana kuona Simba wameshinda. Alafu unajua Haji Manara amekuwa akiwazingua sana watu na ni msemaji ambaye amekuwa akifanya poa sana, lakini nimeweza kukatiza tena, nimekutana na shabiki wa Yanga na yeye alikuwa na maoni yake haya hapa ya kusema kuhusiana na mchezo ambao umeweza kupigwa leo na Simba kuchukua kichapo cha goli 4-1. Ni shabiki wa Yanga, nataka tusikie tu maoni yake kwa ufupi zaidi, alafu tuone inakuwaje.
Bwana, tulivyosema kwamba timu ya Simba ni underdog, nadhani hamkujua tunamaanisha mechi gani. Haya ni mashindano ya Afrika, siyo mashindano ya Tanzania. Kwamba Simba kwa Tanzania tunajua wanapeta hivi lakini kwa huko pande za maanga, unajua haya ni mashindano ya kimataifa, lakini mwisho wa siku kwamba huwezi kuiweka Simba. Simba bado ni timu ndogo sana, ndio watu kaita underdog. Nashangaa Manara alilopoka sana kufuzu hatua ya makundi. Timu ngapi zinafuzu makundi? Huku sasa ndo kwa wanaume, huku ndo kwa wababe. Bwana, kutoka pale Lubumbashi. Bwana, safi sana wanangu wa TP Mazembe.
Eh bana, hawa ni mashabiki ambao ni Watanzania lakini hawaikubali Simba hata kidogo. Mimi na sign out until the next time, tukutane tena ni hapa hapa ambapo waga tunapiga zile story ambazo zinakuwa zina make headline kila siku.